Yes, huu ni mti wa mbuyu, mti wa mbuyu ule ambao wanausema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Basi ndio huu hapa unavyoona, huu bado haujawa mbuyu mkubwa sana, hapana, bado ni size ya kati tu hapo. Na hapa utaona kuna kilimo kama alivyosema kuna kilimo kuna tikiti hapo naliona, kuna tikiti hapo, kuna vitu mbalimbali humu ndani, kuna mahindi yale pale, mengine yana afya nzuri, mengine afya yake kidogo sio nzuri sana, nafikiri kwa sababu ya maybe mbolea haijatumika ya kutosha, lakini ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo, vivyo ndivyo hilivyo. Aha. Unaweza kaona hii ni Dodoma. Kuna pamba pia pale. Yes, kuna mti wa pamba huu hapa. Huu hapa ni mti wa pamba. Huu hapa huu. Huu ni mti wa pamba. Kwa hiyo huku pia pamba ipo. Unaweza kaona kuna mahindi hayo hapo, mengine yameshaanza kuzaa. Safi kabisa, wananchi wa maeneo haya wanapambana. Yes. Utaona hapo kuna miti kadha wa kadha pale, naona kuna mwarobaini pia ule pale, japo ni mdogo. Huu hapo ukiangalia vizuri hapo katikati utaona mwarobaini huo. Ni mambo tu ya Kiafrika, mambo ya Kiafrika. Mwarobaini mwingine huu hapa nafikiri ulikatwa, huu hapo chini. Huo ni mwarobaini umekatwa hapo chini. Miti mingine ya kivuli. Oh yes. Kuna mapapai hapo. Mapapai unaweza kaona papai yale pale, naona? Na shimo la takataka liko hapo. Yes. This is Africa. This is Africa. Na huyu mwananchi ili hapa sina hakika kama panaishi mtu. Sina hakika kama panaishi mtu, lakini inaonekana kuna mtu anakaa hapa. Yeah, mtu anakaa kwa sababu ukiangalia pale mlangoni kumechubuka chubuka, labda hajawepo muda mrefu, lakini kuna wadau wanakaa hapa. Na kuna choo kile pale, dude hilo la kunawia. Kwa hiyo bila shaka hapa kuna watu wanaishi. Na unaweza kaona pale kuna tikiti ambalo tayari limezaa. Na haya ni yale matikiti ya asili kabisa. Yale ya asili. Unaweza kaona hapo, hilo ni tikiti la asili. Tikiti la asili kabisa, halijachakachuliwa. Wow. Lingine hilo hapo, yako kadhaa. Very nice. Naona mambo haya bwana. So hii ni Afrika. Hii ni Afrika na hapa ni Dodoma. Ni mambo yetu haya ya Kiafrika. Hapa ni Dodoma. Oh yes, sasa unaweza kaona kuna miti hiyo ya kisamvu pia. Kwa hiyo huku maisha ni mazuri, maisha ni mazuri. Mboga ziko hapa hapa, ni swala tu la mtu kujua namna ya kuzitumia. Sababu zinaweza zikawa ziko hapo lakini ikawa labda wenyewe hawajui namna ya kutumia au hawajui kama ni mboga wanaokaa hapa, lakini wale wa asili kabisa maeneo haya lazima wanajua. Lakini hawa ambao labda unakuta mazingira alokulia hajawahi kula kisamvu, hajawahi kujua kama kuna kitu kinaitwa kisamvu, basi inakuwa shida. Lakini hiyo miti hiyo ni miti ya kisamvu, miti fulani hivi ya kisamvu. Oh yeah. Mtazamaji wa Mapi African Channel, sasa wacha tuendelee kutembea hii Afrika.
Nikikuonesha mambo mbalimbali ya Kiafrika ambayo huyapati kwingine kokote pale tofauti na hapa kwenye channel hii ya Mapi. Alright, bye bye.